Tunacheka pamoja, tunasikiliza kwa makini, tunajifunza na kutendea kazi. Darasani leo si banduki.
Na leo nilikufahamisha kwamba tutajifunza kuhusiana na umuhimu wa kufanya tathmini, umuhimu wa kufanya tathmini kwa sababu tuko mwisho wa mwaka na kwa kila mwaka kumekuwa kuna utaratibu, baadhi ya watu, makampuni, mashirika na kadhalika, watu wanafanya tathmini kuhakikisha kwamba wapi walikwama, wapi walifanikiwa, nini kilienda hivi na kingine hakijakwenda vingine. So tutafurahi sana pia ukituandikia maoni yako. Unaposikia kufanya tathmini, je, umeshafanya tathmini mwaka huu wa malengo ambayo ulikuwa umejiwekea Januari ama bado? Na kama bado, nini hasa kimekukwamisha? Lakini pia kama ulikwama ama ulifanikiwa, share na sisi pia siri ya mafanikio yako ya kukamilisha malengo yako kwa mwaka huu hapa 2020. Tuandikie maoni yako kwa swali lolote kwa mwalimu Shemeji Melayeki, ndio tuko naye leo hapa darasani kwenye Talanta Africa Show. Dondosha komenti yako kupitia 0786636677. Nataka tupate nafasi ya kunyakua maarifa mapya kutoka kwa Shemeji Melayeki leo. Karibu sana mkuu.
Nashukuru sana.
Shalom shalom.
Shalom.
Uko salama kabisa?
Niko fresh zaidi ya fresh ya shamba.
Ah, good, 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 good. Long time, long time.
Yeah. Yeah, imekuwa kitambo nimemisi Talanta Africa Show, segment yetu ya darasa.
Karibu sana brother. Yeah.
Yeah.
Karibu sana sana sana.
Nashukuru sana.
Leo tuna muda hapa wa kuangalia kuhusu kufanya tathmini.
Yeah.
Na labda tupate tafsiri yako kuhusu tathmini.
Yeah. Yeah. Nafikiri tathmini sio neno gumu sana. Yeah. Ni kupima matokeo ya malengo uliojiwekea kwa muda fulani. Kwa hiyo pale ambapo mtu anakaa na kuangalia mambo ambayo alikuwa ameyatarget, alikuwa ameyalenga na kupima sasa matokeo aliyoyapata kwa kutumia zile target au yale malengo aliyoyaweka, tunasema huyu mtu anafanya tathmini.
Yeah.
Kwa mfano, kama nimepanga mwaka huu labda kusoma vitabu wa 12, alafu ikifika mwisho wa mwaka ninaweza kuangalia nimesoma vingapi. Kama nimesoma vitabu 10, ina maana nimefanya tathmini na kujua kwamba nimefika kiasi gani. Lakini pia wakati huo ninajua nimekwama kiasi gani.
Okay.
Inaenda zaidi ya kujua umekwama kiasi gani na umefanikiwa kiasi gani, lakini pia unaangalia na sababu ambazo zinawezekana kusababisha kukwama au kufanikiwa kwako. Kwa hiyo haya yote ni mambo, ni mjumuisho wa lugha moja ambayo tunaita kufanya tathmini au assessment au kuna lugha nyingi ambazo wanatumia Kiingereza, lakini ni kufanya tathmini kwa Kiswahili rahisi.
Yeah. Okay.
Yeah.
Na najua umekuwa ukidili pia na vijana kwa muda mrefu sasa.
Yeah. Yeah.
Kwa utafiti wako tu mdogo, unadhani vijana tuna tabia ya kujijengea ama kuna tabia sisi kufanya tathmini kwenye maisha yetu ama kwenye mambo mbalimbali, malengo na kadhalika?
Yeah. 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 Jambo la kwanza kinachoniumiza ni kwa sababu vijana wengi sana wanaishi kiholela. Kuishi kiholela maana yake una malengo yoyote. Kwa actually unaweza tu kufanya tathmini kama ulikuwa na malengo. Yaani
Okay, unaweza kufanya tathmini kama
kama ulikuwa na malengo. Yaani kama Januari ulipoingia umesema mwaka huu sitaki huu mwaka uishe hivi hivi na nataka nifanye mambo mawili, matatu, manne kwenye maeneo yote. Kama mtu ni mfanyabiashara ni vizuri akawa na malengo, ni hekima kwa sababu itamsaidia kuset matumizi ya muda wake. Atajikuta hafanyi vitu ambavyo hakuvipangilia. Ataukomboa wakati vizuri. Kama mtu hajaweka hata mwaka huu hawezi kufanya tathmini aina yoyote.
Yeah.
Labda akifanya tathmini yake anagundua kwamba mwaka huu aliishi bila kujua kama alifanya chochote. Lakini pia mtu asipoweka malengo haina maana atafanya chochote cha maana.
Yeah.
Inawezekana akafanya vitu vingi sana, lakini akienda kufanya evaluation, akienda kuevaluate, anaweza akakuta hana kitu cha kuevaluate kwa sababu hana kitu alichokiweka. Atasema tu mwaka huu nimefanya mambo mengi sana. Niambie mambo gani haukuwa nayo? Kwa hakuwa na ramani ambayo ilikuwa inamuongoza.
Au mtu anasema corona bana ili
Yeah, inaweza pia corona ikawa imeaffect. Unajua mwaka huu kuna mambo mengi yalitokea.
Yeah. Mm. Yes.
Inaweza ikawa mtu alianticipate, alitegemea mwaka huu atafanya mambo mawili matatu.
Mhm.
Alafu ghafla sasa Tanzania kidogo ilikuwa tofauti, watu hawakufungiwa ndani, lakini haina maana biashara zote zilienda vizuri.
Yeah. Mhm.
Kuna watu wa kuenda kazini kila siku, kuna watu wengine mishahara yao ilipunguzwa, kuna watu wengine
Mm. Kabisa. Walipoteza ajira.
walipoteza ajira, na kuna maduka ambayo yalifungwa kabisa, na kuna sehemu ambazo watu waliacha frame.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huyo mtu alikuwa na mpango kwenye biashara yake, lakini akifanya tathmini mwaka huu ataona na impact ya corona ilikuwa kiasi gani, na itamsaidia kurudi nyuma na kuangalia next time yakitokea mambo yasiyojulikana, kwa sababu kuna mambo ambayo hayako ndani ya uwezo wako.
Mm. Okay. Mm.
Kwa mfano corona, hakuna mtu ambaye aliyekuwa amejipanga kukutana na corona.
Yeah.
Wakati anapanga mwezi wa 12, inawezekana alikuwa anasikia tu China kinachofanyika. Ilipofika mwezi wa 3, ngoma ikaanza kuyumba.
Mm.
Watu wakaanza kuona mbona mambo yamebadilika.
Yeah.
Sasa kama mtu hakuwa na emergency plan ya kitu cha kufanya kwenye corona, kwa sababu kwenye corona hiyo hiyo watu wengi walichomoka.
Mm. Yeah.
Kuna watu walibadilisha biashara zao, wakaanza kuuza maski, wakaanza kuuza makontena yakaanza kuagizwa sanitizer.
Mhm. Sanitizers. Mm.
Unajua tulijipaka pombe sana.
Yeah. Yeah.
Yaani hapa hakuna cha mlokole wala sio mlokole.
Eh. Kole wala cha nani, eh.
Wote tulijipaka
Eh. Kila mtu anatafuta kujizuia.
70% ya pombe. Yeah, lakini ilikuwa ni njia ya tahadhari ya kuwa makini na kile ambacho kilikuwa kinaonekana ni jambo la hatari, hata kama hatukuwa na taarifa nini kinachofanyika, lakini tunaambiwa na viongozi fanya hivi, fanya hivi, na watu tulikuwa tunafanya.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Yeah, sasa kama watu walikuwa wanaenda kanisani watu 20, unagundua watu wanaenda 10 na wanakaa siti mbalimbali, hawataki kukaribiana.
Mhm. Mhm. Yeah. Mm.
Haya mambo yote ni kwa sababu ya vitu ambavyo havikutegemewa kutokea.
Mm.
Kwa hiyo ni kweli ni vizuri kuwa na mipangilio hiyo, lakini sio lazima mipangilio hiyo ilete wakati mwingine matokeo kwa sababu ya mambo kama hayo.
Mm. Yeah.
Kwa kufanya tathmini unaweza ukajua jambo kama corona ilikuletea impact kiasi gani.
Mm. Okay.
Usiassume tu kwamba mwaka huu mambo yalikuwa sio, lakini mtu anapokaa chini na kuanza kufanya tathmini ni jambo la kawaida kabisa.
Mm. Yeah.
Yaani mtu yeyote ambaye anataka kufanikiwa huku duniani,
Mm.
kufanya tathmini ni jambo la kawaida kabisa.
Mhm.
Unaweza kujua corona sasa imekuaffect kiasi gani kama umekaa na kufanya tathmini.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini pia corona inaweza ikawa imekuletea faida gani.
Yeah.
Kwa mfano, mimi wakati wa corona nilitumia muda mwingi sana kwa sababu nilikuwa sitoki nje, na hata ukitoka hakuna sehemu za kwenda kuongea ongea na watu.
Mm.
Yaani ukitoka mwenyewe mama anasema usije ukatuletea.
Yeah. Unapewa tahadhari kabisa.
Una kijana anatoka nyumbani anaambia ukienda baki huko huko nayo.
Mm. Mm.
Sasa unakuta watu wengi walikuwa wanakaa nyumbani.
Yeah.
Lakini si watu wote walio revert back. Sasa nimetumia lugha ya Kiingereza kucope, bado Kiingereza tena, kuchukuliana na ile hali ikuletee matokeo chanya katikati ya kitu ambacho kilikuwa ni kigumu.
Mm. Yeah, yani kuchukuliana kuliana na hali, yeah.
Kwa mfano, mimi nilitumia muda huo kufanya seminar online siku 30.
Yeah. Ah, okay.
Yeah, na nimejikuta nilikuwa nafanya tathmini kwa kutumia insight za Facebook, nimefikia zaidi ya watu 50,000 kwa kuwa mtandaoni kufundisha kwa siku 30.
Mm. Mm. Mhm. Yeah.
It means kuna namna ambapo mtu anaweza kuchukuliana na mabadiliko ambayo yanatokea, lakini kuna watu wengine walipoteza kila kitu.
Mm.
Yaani walichoka kabisa. Lakini unapofanya tathmini unaweza ukaangalia haya yote yalifanyikaje, mambo gani yaliyotokea.
Yeah.
Yep. Kwa hiyo hiyo jambo la muhimu tulilosema mwanzoni, kama mtu hakuwa na malengo, sio tu hana haki ya kufanya tathmini, ni kwamba hana tathmini ya kufanya kwa sababu hakuna alichokuwa anakifanya.
Mm. Okay. Mm.
Kwa basically, kama mtu alianza mwaka 2020 akiwa na target ya mambo kadhaa anayotaka kufanya, unajua Pazia, ni vizuri mtu asiishi kiholela.
Mhm. Yeah.
Tunawafundisha Wakristo wenzetu, vijana wenzetu, ya kwamba uwe na target tu ya mambo gani unataka kufanya, hata kama hayatatokea yote, lakini angalau una njia, una sehemu unapoelekea.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Ita guide sana mambo unayoyafanya.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinasikitisha kwanza, kama ulipouliza vijana wengi sana wanaenda na bora liende, chochote kinachotokea kwangu fresh tu.
Mm. Yeah. Mm. Oh. Mhm.
Yeah, kwa hiyo unaambia vipi ese ndugu yangu na mpango gani ese sasa hivi?
Yeah.
Anasema Mungu anajua. Alafu kwa taarifa yao wajue Mungu
Mm.
Ngoja tu niseme kigumu, Mungu hajui.
Yeah. Mm.
Kwa sababu Mungu hapangi mipango yetu.
Yeah.
Yaani sisi ndo tunaokaa, ndo maana anakaa ndani yetu. Unajua mtu anapompokea Kristo anakaa ndani yako ili akuguide kwenye namna ambayo unafanya mambo yako.
Mm. Yeah.
Unajua mtu ambaye ameokoka ana priority zake tofauti na mtu ambaye hajaokoka.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay.
Sasa kwenye kufanya zile priority zako, angalau unajua nia ya baba yako ni ipi.
Mm.
Siwezi tu kupanga kama mtu kijana ambaye ameamini kupanga tu mwaka huu habari za biashara yangu, habari za mambo mengi mengine, lakini kasahau pia na mambo ya kiroho.
Mhm. Mm. Mm. Ah.
Nitakuwaje kwa habari ya kumfahamu Kristo?
Yeah. Mhm.
Nitasoma vitabu gani? Lazima ni vitu vya muhimu ambavyo mtu anatakiwa kujiuliza kabla mwaka huu haujaanza.
Mm. Yes.
Na tunaingia 2021, anatakiwa pia ajue hilo. Vipi mwenendo wangu wa maombi uko vizuri?
Mm. Unakuwa ama mhm.
Yes, au na nini, au ndo unakuwa kama yule mtu ambaye anaomba kwa impulse, inaitwa matatizo.
Mm.
Yaani tukio likitokea ndo unagundua jamani, mwana maombi.
Ndio anamtafuta Mungu. Mm.
Yaani yeah, hapo ndo mtu amepigwa kibuti, unaona?
Anajiita prayer warrior. Mhm.
Au ndoa imeyumba kidogo, naona kama mke haeleweki, mume haeleweki, ndo mtu anagundua kwamba yeye ni prayer machine.
Yeah. Mm.
Kwa actually mikutano mengi ya Wakristo wengi ni problem meeting, sio prayer meeting.
Mm. Ni problem meeting.
Problem meeting, yani ni ya matatizo.
Okay. Vikao ama mikusanyiko ya matatizo.
Yani if there is no problem, we don't have to pray.
Mm. Mm.
Wakati nafikiri ni exercise mbaya ya kuomba, kwa sababu Paulo anaonyesha sababu nyingi sana za kuomba.
Mm.
Unaweza akawa huna shida yoyote, lakini kuna watu wengi hawamfahamu Kristo. Ungeomba kwa ajili yao.
Mm. Okay.
Ungeomba kwa ajili ya Wakristo wengine wakue katika kufahamu kweli ya Kristo. Paulo anafundisha kwenye ukiangalia maombi yake kwa Wakolosai, kwa Waefeso, alikuwa anaombea ukuaji wa Wakristo wengine.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah, ni mambo ambayo ni muhimu sana kuombea Injili. Hutakiwi kuumwa uanze kuomba. Yeah.
Mhm.
Hayo ni mambo ambayo unapambana nayo njiani wakati unaomba.
Okay.
Yeah, wakati unaendelea kuishi.
Yeah.
Sasa sio kuomba kwa matukio.
Na sio kuomba kwa matukio.
Yaani wakati wa corona watu wengi sana waliomba.
Mm.
Not bad, sio mbaya.
Mm. Yeah.
Lakini ilitakiwa tuwe na stamina ya kuomba throughout. Corona ije, corona haijaja.
Ama isije.
Kwa watu wengine walifanya events, matukio ya maombi mengi sana wakati huo.
Mm. Mm. Mm.
It's not bad. Sijasema kwamba ni mbaya, lakini ni vizuri Mkristo awe na stamina ya kuomba, kwa sababu Mungu anayeombwa yuko siku zote, matatizo yakiwepo au yasipokuwepo.
Yeah. Mm. Yes.
Yeah.
Okay. Na ningependa kufahamu pia Mwalimu Shemeji kwamba hii tabia ya kufanya tathmini ni tabia ambayo kijana anaweza kuitengeneza ama ni tabia ya asili kwamba Shemeji amekuwa akifanya, ana uwezo wa kufanya tathmini, mimi na struggle kujitengeneza, ama mimi bwana mambo ya tathmini ya nini, mimi hela imekuja nimeitumia, kesho Mungu atajua tena.
Yeah. Yeah. Yes. Mm-hmm. Yeah. Huyo ana uwezo. Yeah. Yeah.
Ni kitu ambacho naweza nikakitengeneza na kikaanza kuleta matokeo kwangu, ama ni kitu ambacho ninazaliwa nacho?
Yeah. Yeah, nafikiri kila mtu anazaliwa na empty brain, ubongo ukiwa sifuri kabisa.
Mm. Yeah.
Ya mambo yote tunajifunza huku duniani. Kwa kutazama, kwa kusikia, kwa kusoma, tunapata taarifa, tunaanza kuzichakata, alafu tunaanza kuzitumia. Kwa habari ya tathmini, kila mtu anaweza kufanya tathmini kabisa, kila mtu.
Mm. Okay.
Hakuna special genes ya kwamba huyu mtu ana vinasaba, unajua kwenye mipango na kufanya tathmini yuko vizuri zaidi.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Tunaweza tukasema kuna watu wamesomea masuala ya mipango, wale wameenda mbali zaidi, wana njia nyingi zaidi za kuevaluate.
Yeah. Mm-hmm.
Lakini pia utashangaa kuna watu wamesomea mipango lakini hawana mipango yao.
Mm-hmm.
Sasa jambo la kushtusha ni kwamba makampuni wana tathmini ambazo zinaeleweka, lakini watu binafsi wengi hawana tathmini zinazoeleweka kwa sababu hawakuwa na malengo yanayoeleweka.
Mm. Okay.
Kwa mfano ukasema mwaka huu nilipanga kuhubiri.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kuhubiri wapi?
Yeah.
Kwa watu gani?
Na unataka kufikia watu wangapi?
Watu wangapi? Sasa ukisema okay, kwa mwaka huu nataka kuhubiri. Okay, nimeenda redioni nimehubiri mara moja.
Mm.
Okay, nimeshahubiri, nimeshatimiza malengo kwa sababu yalikuwa vague, yalikuwa ni mambo mapana, lakini vizuri ku narrow down.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Okay.
Huwa natoa mfano mzuri wa kusoma vitabu. Kwa mfano, nataka kusoma vitabu 12 kwa mwezi tu, alafu kwa mwaka.
Mm.
Alafu nataka kila kitabu angalau kiwe na kurasa 30. Na nilichagua kitabu kidogo kabisa kama cha kwangu cha Ukombozi Reloaded ambacho sasa hivi nakitoa bure mtandaoni.
Mm. Yeah. Mm.
Baadaye nitawapa namba kwa watakaohitaji niwape.
Okay.
Alafu ukiwa na kurasa 30, ina maana unaweza ukafikiri ukajua kwa mwezi unatakiwa kusoma kitabu vingapi.
Mm.
Kama kwa mwaka ni 12. Definitely kwa mwezi utasoma kimoja.
Yeah.
Imekuwa rahisi kabisa.
Mm.
Unaenda mbali zaidi, unasema sasa kama nitasoma kimoja kwa mwezi, je, hiki kitabu chenye kurasa 30 natakiwa angalau nisome ngapi, kurasa ngapi kwa siku?
Mm. Mm.
Unagundua ya kwamba ukigawanya unapata, kwa hiyo 30 unapata angalau kurasa mmoja.
Yeah.
Kwa mtu kama huyu anaweza kupata matokeo anayoyahitaji baada ya mwaka fulani.
Mm.
Pazia, unaweza ukaamua huo mwili wako uweje mwaka 2021 kwa kuitengeneza tu, kusema mimi nitafanya hivi.
Yeah.
Kwa mfano, ukabadilisha rutini yako, asubuhi masaa 2 gym.
Mm. Mm. Mhm.
Umeona inavyokuwa hivyo?
Yeah, yeah.
Asubuhi masaa 2 gym. Alafu kila siku asubuhi masaa, nakwambia huo mwili utarespond. Unajikuta tu umechenya, unasema sijasema mwili wako ni noma na uko sawa tu kwa muono wangu.
Mm. Kabisa. Yeah. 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 Good.
Yeah, lakini ni vitu ambavyo unaweza ukaviadjust kabisa.
Mm. Mhm.
Kama ulikuwa unapenda unafanya kazi masaa 4, ukasema nitakuwa nafanya masaa 8, saa ngapi hadi saa ngapi, ni mambo ya kawaida kabisa.
Yeah.
Kama nimesema nitasoma vitabu kabla sijaenda kazini, nitasoma kitabu kabla sijaanza biashara zangu, nitasoma Biblia, nitafuatilia video kadhaa, nitasikiliza mahubiri labda ni ya Shemeji Melayeki au wa mhubiri fulani kabla sijafanya 1 2 3.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Unajua huyu mtu progressively anakuwa kwa sababu amesha target anataka kufanya nini.
Yeah.
Unakuta mwaka 2021 mwezi wa 12 inafika, mtu huyu unampa nafasi ya kuhubiri, unashangaa hii knowledge ameacquire lini?
Mm. Mm.
Kumbe hata wewe ulikuwa na uwezo wa kujua haya yote ambayo anajua.
Mhm.
Unashangaa mbona kama jamaa amemeza Biblia, lakini kweli aliweka target ya kwamba mwaka huu lazima nisome, angalau nimalize Biblia mwaka huu.
Yeah. Mm.
Mwaka huu lazima nitafute watu wanaofundisha namna sahihi ya usomaji wa maandiko, kwa sababu nimesoma siku zote lakini sikuambulia kitu.
Yeah.
Mwaka huu lazima nitafute namna ambapo nitatumia angalau lisali moja kuomba kila siku au masaa 2 nitaomba kwa namna hii na namna hii.
Mhm.
Mwaka huu haya mambo mtu akishayaseto, akishaweka chini, itamsaidia baadaye kwenye kufanya tathmini.
Yeah.
Kwa hiyo tathmini sio ni mjukuu, lakini kinachozaliwa kwanza ni malengo.
Mm. Okay.
Alafu malengo ndiyo yanaleta tathmini.
Okay.
Yeah, kwa basically hatuwezi leo tuko mwishoni mwa mwaka. Kuna mambo kadhaa nitayasema ambayo yanafanya tathmini za watu zisifanye kazi vizuri.
Mm. Sawa. Mm.
Tuko mwishoni mwa mwaka. Watu wengi wanafanya tathmini mwishoni mwa mwaka. Unajua watu wengi ndo wanashtuka kama walifanikiwa au hawakufanikiwa mwishoni mwa mwaka.
Mm. Hawakufanikiwa. Mhm.
Lakini kuna njia bora zaidi ya kufanya tathmini kabla hujafika mwishoni mwa mwaka.
Tunacheka pamoja, tunasikiliza kwa makini, tunajifunza na kutendea kazi darasani leo, si banduki.
Africa Show.
Number 1.
Asante kwa kufuatilia darasa la Talanta Africa Show live on live kupitia 107.7 Upendo FM Radio. Mimi naitwa John Pazia, niko na mwalimu wetu wa leo Shemeji Melayeki, tukizungumzia umuhimu wa kufanya tathmini. Baraka Weros kutoka Gairo Itaragwe anasema kiukweli tathmini inamfanya mtu kujua ni wapi amekwama kwa mwaka mzima, so nimependa sana hiyo mada na inafanya watu kujituma ili kutimiza malengo. Dietrich Shawa ni pombezi, kiukweli malengo yote niliyojiwekea kwa mwaka 2020 sikufanikiwa hata moja, na hisi niliishi kiholela kama anavyosema mwalimu hapo. Karibu.
Yeah. Sasa tathmini ya mwaka ni muhimu sana. Lakini tathmini ya mwaka inabebwa na tathmini ya kila mwezi.
Okay, na nilikuwa nataka kuuliza hapo, je, ni sawa kufanya tathmini kila mwisho wa mwaka au tathmini nataka kufanya kila siku?
Yeah. Kila mwisho wa mwaka. Yes. Sasa tukigawa Kwa mfano ninataka tuchukue tabia za makampuni watu binafsi wanayo. Yaani mimi kama shemeji, wewe kama Pazia au kama kijana anayesikiliza, ajijengee tabia ya kukaa mwisho wa mwezi na kuangalia.
Mm. Mm.
Ndio maana mishahara tunalipa mwisho wa mwezi, mambo mengi tunalipa, kodi ya nyumba mwisho wa mwezi.
Mm. Yeah.
Haya mambo yote yana maana kwamba mtu badala ya kusubiri mwaka aangalie alifanikiwaje au alishindwaje, alitakiwa awe ameshajizoeza kufanya hiyo kila mwezi.
Mm. Okay.
Kila mwezi Pazia, ni rahisi kugundua kwamba unapotea wapi kama utafanya tathmini yako kila mwezi.
Mm. Hebu irudie tena.
Yes, ni rahisi kila mwezi ni rahisi kujua ulipotea wapi
Kila mwezi? Mm. Mm.
kwenye malengo uliyojiwekea.
Okay.
Lakini kama hauwezi kufanya tathmini kila mwezi, kwa lugha rahisi, kuna mambo ambayo utakuja kushtuka mwisho wa mwaka hujayafanya kabisa na yalikuwa kwenye malengo yako.
Mm. Mm.
Unashtuka tu, imekuwaje? Mbona mambo hayajaenda kama nilivyopanga?
Yeah.
Kuna vitu unaweza ukaviacha kwa sababu mwanzo wa mwaka, unajua kuna jambo la kushangaza sana. Utakuta mwanzo wa mwaka kila mtu amenunua diary.
Yes. 2020 die.
2020 diary. Sasa nikwambie kitu ndugu yangu cha kushangaza, diary hizo zinakuaga hot Januari.
Mm.
Mwezi wa 12 mwishoni pale tunaandika andika sana.
Mm-hmm. Yeah.
Ikifika Januari tunaanza kutumia kwenye baadhi ya vitu, tunaanza kulegea legea, na tumetoka hapo tumefanya na mifungo ya kuingia mwanzo wa mwaka nini, mambo mengi mengi tumepiga na mabaruti nini, akili zinawaka, unaona bwana.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
Na hapo mzunguko wa hela ulikuwa mingi mtaani, kwa hiyo unaweza kukuta umepewa 5,000, umepewa nini, kwa hiyo unawaza huko hai hai umetoka na uchagani kule, umeenda kuhesabiwa na nini, vitu kama hivyo.
Mm-hmm. Yeah. Yeah.
Rafiki zangu Wachaga wanaenda kila mwisho wa mwezi, kila mwisho wa mwaka.
Yeah. Mm.
Yeah, kwa hiyo unakuta mtu anapopanga pale anakuwa na push moja matata.
Mm-hmm.
Hiyo push inapoteaga ikifika Februari.
Mm.
Februari zile diary zinaanza kutumika kwa ajili ya kuandikia mahubiri makanisani.
Mipango imepotea tena.
Unakuta imeandikwa pale somo la imani na mchungaji Shemeji Melayeki.
Eh. So lale.
Mambo yamebadilika tena. Vipi lakini ndugu yangu, mbona ile diary ilitakiwa, diary unajua ni plana, ilitakiwa ikuongoze namna unaofanya matukio yako mwaka mzima.
Eh. Mm. Yes. Mm.
Lakini ndugu yangu ndio imekuwa ya kuandikia notes.
Mm.
Zile tarehe ziko huku pembeni hazina kazi tena.
Yeah.
Hizo Monday, Tuesday, Wednesday, useless.
Eh, eh, eh. Hazina maana tena.
Hazina. Sasa tunashindwa kutofautisha diary na notebook.
Mm.
Diary inageuzwa notebook ya kuandikia notes, mahubiri, mambo ambayo tunajifunza.
Mm. Mahubiri. Mm. Yeah.
Sasa sio vibaya kuandikia mahubiri kwenye diary, lakini sio kazi yake pia.
Mm. Yes.
Kwa hiyo ni vizuri mtu ukiwa unaandika mambo unayoyafanya, hata unapofanya tathmini ni rahisi kupitia tena na kujua, aha, mwezi wa March, mwezi wa tatu nilipanga kufanya mambo mawili matatu manne, na nilipanga kufanya kwa utaratibu huo, lakini hayakutokea.
Mm-hmm. Mm.
Nitakiwa nifanye nini sasa? Umeona?
Yeah.
Ni rahisi kurekebisha. Yeah. Kwa hiyo nimesema turudi kwanza, kabla tujawaza mwaka, turudi kwenye mwezi.
Yes.
Mwezi wako unaendaje ndugu yangu?
Mm.
Kama umepanga mwaka huu kukua kwenye masuala ya kiroho, mwezi huu umeendaje? Unaweza ukajitathmini, are you growing?
Mm. Mm-hmm.
Au uko pale pale? Kama umepanga mwaka huu, unajua maombi ni exercise pia.
Yes, yes.
Maombi ni exercise, sio kitu ambacho unasukumwa. Anasemaga watu wengine wanasukumwa na roho, ananisukuma, sina msukumo wa kuomba.
Mm-mm.
No, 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 no.
Mm. Mm, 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 mm.
Hamna kinachoitwa msukumo wa kuomba.
Mm.
Unaomba unavyojisikia na unaomba wakati ujisikii, kwa sababu kuomba ni agizo ambalo ni la umuhimu wake sana.
Yeah.
Ina mambo tunabadilisha sasa tunapoomba kwenye mambo mengi ambayo maandiko yameweka kwa usahihi zaidi.
Yes.
Kwa hiyo ni moja. Lakini kabla hatujalala tunafikiriaje yenyewe siku ilivyoenda?
Mm.
Yes.
Okay, okay.
Kwa sababu ndio maana nikasema hivi, uwe na malengo ambayo unaweza ukaspread mwaka mzima, yakaenea mwaka mzima.
Mm.
Lakini yale malengo yaweze kufanyika kwenye mwezi pia.
Mm-hmm.
Yes, kwa sehemu sehemu. Yani ni kama mwaka uwe mua mmoja ule unaitwaje ule mrefu, mua mmoja.
Yeah. Mm. Mm.
Lakini wenye vipingili 12.
Yes.
Kama wataka kumaliza kwa mwaka huu mua, inabidi ule kipingili kimoja baada ya kingine.
Kipengele. Mm. Yeah.
Sasa unaweza wakawa kama ufanyi tathmini kama umemalizaje kipingili cha mwezi mmoja, ina maana unaweza ukajikuta huko mwezi wa 11 alafu mua bado mzima, ndio umekula kipingili kimoja.
Mm.
Unaanza kuharakisha vitu kwa namna ambayo huwezi kutimiza yale ambayo uliyofanya.
Yeah.
Kwa hiyo ni akili kabisa ya kawaida. Hii haihitaji hata uwe mlokole, uwe unanena kwa lugha kuweza kujua vitu kama hivi.
Okay. Mm.
Ni vitu ambavyo ni vya kawaida kabisa, ambavyo mtu wa Mungu hatutegemei na yeye ashindwe kufanya vitu kama hivi.
Mhm.
Yeah. Kwa hiyo angalia matumizi ya muda wako a day, siku moja.
Mhm.
Alafu angalia unavyotumia wiki.
Mhm.
Umeona?
Yes.
Alafu angalia unavyotumia mwezi.
Mm.
Alafu angalia unavyotumia mwaka.
Okay.
Hii inamletea mtu aishi na maisha ambayo anaweza akaishi miaka 10 duniani lakini akasababisha impact kubwa sana.
Mm.
Yeah.
Okay.
La sivyo unaweza ukawa unasukuma nguvu kwenye mambo mengi yasiyo na maana ambayo hayataleta athari kwenye maisha yako ya kawaida.
Mhm. Okay, kwa hiyo hapo nataka kusema shemeji kwamba wakati mwingine pengine hatuoni impact kwenye vitu ambavyo tunavifanya kwa sababu ratiba zetu hazichangii sana kwenye kuleta hiyo impact ambayo tunataka kuipata.
Yeah. Yeah. Yes.
Okay?
Niseme jambo rahisi. Mimi ni mhubiri.
Mm.
Ninategemea nguvu za Mungu kuleta matokeo kwenye kuhubiri kwangu.
Yeah.
Lakini nguvu za Mungu pekee hazileti matokeo kama mimi sijui nataka kupata matokeo gani.
Mhm. Baada ya kupewa hizo, kupitia hizo nguvu.
Yes. Nguvu za Mungu hazipangi nikahubiri Arusha.
Mm. Mm.
Mimi napanga nikahubiri Arusha.
Yes.
Kwenye kuhubiri kwangu Arusha, nguvu za Mungu zitasaidia kugusa mioyo ya watu waelewe kile ambacho wanatakiwa kukielewa.
Mhm. Yeah.
Umeona?
Mhm.
Lakini siwezi kusema Mungu atajua. Kwa hiyo sasa Mungu anapanga, anapanga, alafu ananiletea.
Mm. Mm-mm.
Itakuwa Mungu unajua Mungu anachokifanya ni kutupa sisi roho wake ndani yetu kwa namna ambapo tunajua makusudi yake, tunajua anachokitaka, tunajua anataka watu wasikie kweli.
Yes.
Kwa hiyo hiyo yenyewe tu inakuwa sababu ya sisi kupanga watu kusikia kweli.
Mm.
Umeona? Lakini siwezi nikawa nahubiri Arusha wakati huo huo nahubiri Dar es Salaam. Inabidi niweke mipango.
Mm. Yeah.
Unaona? Niangalie nitapata muda gani wa kukaa na familia, muda gani wa kuwa Dodoma, muda gani wa kuwa Dar es Salaam, muda gani wa kuwa maeneo kadha wa kadha.
Mm.
Ni mambo ambayo actually wahubiri wengi wanaweza wasikuambie matokeo ya huduma zao.
Mm.
Yaani unaona tu waliokoka watu 10,000 kwenye huo mkutano.
Mm.
Lakini unakuta mpango wa kusababisha watu hao 10,000 kwa kwenye mikutano yao iliandaliwa mwaka mzima uliopita.
Mm. Yeah.
Watu walikuwa wanakaa idara za fedha.
Mhm.
Umeona inavyokuwa, eh?
Yes.
Walikuwa wanakaa idara za maombi, walikuwa wanakaa idara za washauri, walikuwa wanakaa na partners.
Mm. Mhm.
Unajua sisi wahubiri watu waambii waumini namna ambapo tunayapanga mambo yetu.
Mm. Mm.
Kwa wenyewe wanaona tu haya mambo yanatokeaje? No, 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 no.
Yeah.
Unakuta mhubiri ana muda wake wa kutulia na Mungu, anakaa labda asubuhi masaa 3, ni mpangilio kabisa.
Mhm. Yes.
Ana muda wa kukaa na Biblia yake, ana muda wa kuandika notes, ana muda wa kusikiza wahubiri wengine.
Mm. Mm.
Lakini ukienda kwa waumini sasa, wale ambao ni vijana wetu makanisani, wa mama, ni wa baba, ni liwalo na liwe.
Mm. Mm.
Chochote kitakachotokea mi kwangu sawa tu.
Mm.
Mungu akipenda. Anatakiwa kujua ya kwamba Mungu anapenda, wala Mungu hana shida na kupenda.
Mm. Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ninaona ni mambo ya muhimu sana ambayo kama tukiamua kuwa na maisha ya matokeo kama vijana, tusiishi kiholela, tusiishi kiholela.
Mm. Inawezekana. Mm. Okay.
Ishi maisha ambayo yako planned. Kama unapanga kwenda kwenye semina za biashara mwaka huu, panga tena kwenye semina za biashara. Biashara gani?
Mm.
Moja, kwa sababu zipo. Na pazia pale unapoweka nataka kufanya kitu fulani mwaka huu, yale mambo ndo unaanza kuyaona kwamba yako mtaani kila siku.
Mm. Oh, okay.
Yeah.
Kuna mtu mmoja aliniambia kwamba ukitaka kununua gari fulani unaanza kuziona nyingi.
Yaani ile tu unasema Vitz.
Yes. Ukitoka hapo nje.
Unagundua kumbe zipo.
Eh.
Yaani
Mm.
kuna gari ambayo rahisi hauko aware nayo. Yaani mpaka ukianza kuifikiria ukaonyeshwa hii ndio nani mpya iliyokuja.
Mm.
Unasema kumbe hii ni nani mpya iliyokuja.
Eh. Ah.
Inaanza kufanya macho yako yawe aware. Kila ukiona unajua hii ndio yenyewe.
Mm. Yeah.
Hivyo hivyo kwenye malengo. The moment unapoweka malengo mbalimbali, mambo unataka kufanya, Yanaanza kuongoza mambo ambayo macho yako yanaona.
Okay.
Ya, kwa hiyo unakuwa hata kwa mfano kama nimesema mwaka huu nataka nipate angalau sehemu ambao watu nijifunze kuomba angalau kwa lisali moja kila siku. Actually nitaanza kuona watu wanaofanya hivyo. Nitaanza kuona watu ambao wako serious na maombi.
Yeah.
Maombi zaidi ya yale ya kuombea tu chakula, baba yetu karibu mezani, ule chakula chetu nini na nini, we mgeni, ikaishe. Utakutana na watu ambao they are even more serious kwenye hilo eneo. Siku utaenda kwenye kanisa moja wapo ukakuta watu wanaomba lisali moja, wanasema unaanza kuwauliza, kwa hiyo session zenu za maombi ni lini?
Ni lini?
Kilichokuvuta ni nini? Malengo uliyokuwa nayo. Lakini usingekuwa nayo ungeona wanaboa na mambo mengi huko mjini.
Mambo mengi.
Umeona? Kwa tayari kwa sababu wewe ulikuwa na wazo hilo, linaanza kukuvuta, inavuta resources zote unazozihitaji kwa ajili ya kufanikisha.
Yes. Okay.
Kwenye maeneo yote ya maisha lazima upractice kuwa na malengo ambayo unatarajia. Yeah.
Na tathmini ya kila siku.
Kama yes, na tathmini iwe kila siku. Yaani mtu mwingine anaweza akawa, unaweza kweli kawa kwa mfano umemaliza chuo, una kazi na nini, kuna mambo yana depend, yanategemea na wewe kupata kazi labda ili mambo ya kifedha uweze kuyapanga. Lakini kabla mtu hajapata hiyo kazi, hajapata hiyo fursa, lakini kuna vitu vingi vinavyohusu maisha. Kwa mfano kujifunza, uhitaji kuwa na kazi ili uanze kusoma vitabu, uhitaji uwe na kazi ili uanze kuomba, uhitaji uwe na kazi ili uingie YouTube na kuanza kujifunza mambo mbalimbali ya kusaidia. Hauhitaji kabisa. This means wakati unaweka malengo yako, kuna malengo ambayo immediate yana effect yako. Immediate yana effect yako. Yaani Pazia, kuna asilimia kubwa ya mambo ambayo tunaweza tukayaongoza kila siku ambayo haina effect ya watu.
Okay.
Kwa mfano, wewe kuomba asubuhi haitegemei watu wengine, na kutegemea wewe. Anasema kiwango cha mshahara wangu ulipo, siwezi kwa kweli kuomba asubuhi. Haitegemei hiyo. Mtu amemaliza chuo akasema kweli sasa nataka niweke malengo ya kifedha, lakini siwezi kwa sababu sina kazi sasa hivi. It's okay. Hata hiyo kuanza kutafuta kazi na yenyewe ni lengo.
Yeah.
Lakini wakati huo kuna mambo mengi ambayo unaweza ukafanya with your time. Cha muhimu ni kwamba mtu yeyote ambaye yuko serious na maisha hawezi kuwa na mtu wa kusema na free time. Kila muda wake umepangwa. Na mtu mmoja aliniambia, brother, una free time tuonane.
Okay.
Nikamwambia mimi sina free time. Huo muda ambao tunaonana ndio muda ambao nimepanga tuonane.
Kuonana, yeah.
Na sio free time. Hata mimi siwezi kupa free time. Kwa hiyo hauna free time maana yake nini yani? Yaani kwamba nimeweza kufanya mambo yote niliyokuja kufanya duniani, nimepumzika.
Alafu nimepumzika.
Duniani sio mahali pa kupumzika.
Yeah.
Kama mapumziko ni sehemu ya ratiba. Oh, kwa hiyo kama niko na mke wangu au niko na familia, sio free time. Sio wapi free time?
Ni sehemu.
Hapana. Ni sehemu ya mipango yetu na malengo tuliyoweka kwamba ni vizuri angalau kwa wiki kadhaa, weekend siku moja moja tutoke twende beach labda, au twende hotelini, au twende na watoto kwenye sehemu za michezo au vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo there is nothing called free time. Hiyo free time haipogi. Yaani kuna watu ambao huwa na free time ni watu ambao hawana mipango.
Watu ambao wana free time.
Yeah. Ni watu ambao hawana mipango. Inafanyaje kazi? Yaani mimi nimekaa hapa sijui cha kufanya, nikaamua kuchukua simu nikatafuta game kucheza, sikuwa na mpango, unaona, nikafungulia channel, unajua unaweza ukaangalia TV asubuhi mpaka jioni kabisa, na siku zikawa zinaenda.
Yeah.
A lot of things unaweza ukafanya tu ambazo hazina maana. Lakini sasa kwenye kuangalia hiyo TV, kwa sababu hukuwa na mpango wowote, haikuwa kwenye sehemu ya ratiba yako, nikikupigia simu na kuuliza na free time, sasa nipigie tu kwanza naangalia tu hapa TV. This means haya unayofanya hayakuwa kwenye ratiba yako.
Yeah. Yeah.
Ndio maana ni rahisi mtu unampigia asubuhi, muonane saa 6, anapatikana kirahisi. Hakuwahi kuwa na ratiba. Mtu ambaye anaishi kwa mipango na ratiba na malengo, huyo mtu lazima muandae leo kwa ajili ya kesho, ili adjust ratiba yako kesho aweze kuhudhuria. Inatakiwa ionekane kwenye maisha yetu namna hiyo. Tutakuwa na maisha ambayo yako productive.
Yeah.
Yako productive. Yeah, lakini kinyume na hapo maisha yanakuwa hayana matokeo kabisa. Yaani tunakuwa tufanyi tuna mambo mengi ambayo Mungu ametupa, lakini katika huo utendaji kazi wetu wa kila siku hatutaona matokeo ya aina yoyote.
Yoyote.
Yeah.
Okay. Sawa, ningetaka kufahamu pia kwenye swala la tathmini.
Yeah. Yes.
Pengine tumesema tathmini hiyo inaanza kwa siku, wiki, mwezi mpaka mwaka.
Mwezi na mwaka. Yeah.
Kuna mtu yeah.
Sasa hapo nimesema kirahisi kwa sababu watu wengi wanahitaji angalau wa graduate kwenye hiyo. Tathmini ya miaka 5 ni mbali sana. Hata hatusiwaze hata huko.
Oh, okay. Kumbe kuna tathmini pia za long term.
Yes. Yes.
Yaani kama 5 years, 10 years.
Yes, kwa sababu kuna project pia za miaka mikubwa.
Okay.
Yaani kuna project ambazo haziwezi kuisha ndani ya mwaka. Yeah.
Okay. Sawa. Kwa mtu ambaye anakusikiliza shemeji,
Yeah.
nataka leo kwa hizi dakika 5 umsaidie kitu.
Yeah.
Tutaiendelea na hii.
Sawa.
Nataka umsaidie kitu.
Sawa.
Kuna mtu ana vitu vingi sana ambavyo amevifanya, lakini hajui namna sasa ile ya kufanya hiyo tathmini.
Yeah. Yeah.
Kipi nianze nacho, kipi nikimalizie. Yaani amekuwa amefanya vitu mengi sana, yani mengi sana. Na kuna yule mwingine ambaye aliweka malengo afu hapo katikati ndio yule yule akabadili diary ya to do list, akafanya hivi akafanya vile.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mwaka umeisha, ni kama yuko hana kitu kabisa, yuko hana kitu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tunamsaidiaje?
Jambo la kwanza, akubali ya kwamba ni ngumu kuretrieve, ni ngumu kuyapata mambo yote aliyoyafanya kama alikuwa hayaandiki.
Okay.
Yaani ni hard kupata mambo aliyofanya Januari yote, idadi ya kazi ulizofanya, tenda ulizopata, idadi ya watu ulioongea nao kama ulikuwa unashauri watu labda, idadi ya vipindi ulivyofundisha kama ulikuwa unafundisha, idadi ya mikoa uliyotembelea, muda uliotumia kwenye maombi kama ulikuwa huandiki.
Yeah.
Ni ngumu kupata yote.
Okay. Okay.
Lakini tuna mwaka 2021 ambao uko mbele yetu. Na shauri ya kwamba kama alikuwa alishatumia diary kama notebook, ajijengee tabia ya mwaka huu ya kuweka vitu vyake kwenye maandishi. Yeah. Unapoanza mwezi, andika vitabu utakavyosoma mwezi huo. Andika vitabu utakavyosoma mwezi huo kulingana na vitu ambavyo unataka kuachieve mwaka huo. Kwa sababu kwa mfano mtu kuna vitu ambavyo sio kila mwaka unavifanya.
Okay.
Kwa mfano mpango wa kuoa sio wa kila mwaka.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo huwezi ukaweka kila mwaka mpango wa kuoa. Kwa hiyo kuna mambo lakini kuna kijana mwingine mpango wake ni kuoa mwaka huu. Kwa hiyo anaanza kuset mambo yake yote yaelekee hapo.
Yeah.
Na inakuwa kama ndo main goal. Kwa hiyo kunakuwa na lengo ambalo ni kubwa ambalo anataka kuliachieve mwaka huu. Kwa hiyo anaweza asiweze kuretrieve yote, lakini kuna yale major ambayo atayakumbuka. Ajitahidi tu kuyaandika. Unajua wakati mwingine watu wanapata stress kwa kuhisi ya kwamba walipoteza mwaka, kumbe wamefanya vitu vingi na hawayakumbuki. Yaani unaangalia kasema da, yani mimi naona kama maisha yangu nayaishi ovyo sana.
Yeah.
Sifanyi chochote kabisa.
Huu mwaka umepita ovyo.
Huu mwaka umepita ovyo sana.
Au mwaka uishe tu. Yani kuna watu wana hii kauli hiyo.
Huu mwaka uishe tu. By the way, mwaka hauna shida. Mafanikio yako hayajafungwa katika mwaka kabisa.
Okay, okay.
Yaani unaweza ukaisha ukaamkia 2021 bado ukaangukia pua. Kwa sababu wewe ni yule yule. Lakini mwaka umebadilika, lakini wewe mwenyewe hujabadilika. Yeah.
Yeah.
Tunajua ya kwamba kwa kweli kuna factors, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vika affect maisha ya mtu, kama corona inaweza ka affect maisha ya watu wengine.
Yeah.
Lakini corona haikuwa mwisho. Nisema kuna baadhi ya watu ambao wali turn up baada ya corona kuhit, wakaanza kuchange businesses.
Yes.
Hawakuendelea kukomaa. Walipoona ngoma inaharibika wanasoma trend. Unajua kama wewe ni mfanyabiashara inabidi uwe mtu wa trend, mtu wa kusoma matukio kwenye news na kuona impact gani inaweza ikapatikana kwenye biashara yako.
Yeah, yeah.
Inakusaidia. Unajua wengine wali close baadhi ya biashara zao mapema kabisa kabla ya baadhi ya nchi kufanya lockdown. Wakaanza kuchange biashara. Wengine wakaingia kwenye biashara za vyakula kwa sababu corona iwepo au isiwepo lazima tutakula. Kwa wengine wakaanza kuuza nafaka, unaona.
Yeah.
Wakati huo huo kuna mtu alikuwa anauza vitu vyake ambavyo kwa sababu ya corona havinunuliki, akaendelea kukomaa nazo. Akurespond kwenye crisis iliyokuwepo.
Kwa hiyo ni hekima ya kawaida kabisa mtu kufanya vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo nafikiri kwa ajili ya kumsaidia kufanya tathmini mwaka huu, ataweza kunote only zile ambazo anaweza kukumbuka.
Okay.
Yeah. Lakini ajipange kwa ajili ya mwaka 2021.
Okay.
Yeah. Inatia moyo sana Pazia, kama 2021 inaisha, na 20 inaisha, na unajua wow, huu mwaka nimeishi namna hii.
Yes.
Inakusaidia. It's good, it has a good feeling, lakini matokeo yanakumotisha kwa ajili ya mwaka unaofuata.
Okay.
Yeah.
Shemeji, asante sana kwa time yako leo. Labda tu naamini wiki ijayo tutaendelea na topiki hii kwa ajili ya kuendelea kupeana maarifa namna ya kufanya tathmini na kuweza tutapiga mbili pia.
Nashukuru sana. Yeah.
Tutafanya tathmini, tutafanya pia na namna ya kuweka
Sawa. Na kuweka malengo kwa ajili ya mwaka 2021.
yes. Naamini tutakuwa tena na wewe next week, Mungu akijalia, hapo tutaiarrange vizuri.
Sawa.
Lakini nataka tu utoe azimio lako kuhusiana na kufanya tathmini, ili msikilizaji tunapomwacha aazimie kitu sasa leo.
Yeah. Yeah.
Leo mimi niazimie nini baada ya kusikia haya maarifa kuhusiana na umuhimu wa kufanya tathmini?
Yeah. Niseme jambo moja muhimu sana. Kama unataka kubadilisha maisha yako, amua. Wazungu wanasema do not let anything happen by chance.
Okay.
Usiruhusu jambo lolote litokee kimaajabu ajabu. Usiseme nimejikuta tu. No, no. Embu jifunze kucontrol rasilimali ambazo Mungu amekupa, muda ikiwepo.
Okay.
Tumia kwa namna ambayo hata ukikutana na mtu utaleta matokeo kwake, kwa sababu wewe sio kila unachokifanya kina maana yake kwako. Kwa hiyo kila mara unapokuwa na muda utumie kwa namna ambayo unaweza kuletea faida au ikakuletea mtu mwingine faida unayekutana naye.
Okay.
Hiyo ni impact kubwa sana. Hiyo ndo raha ya maisha pale ambapo tunaweza kufanya jambo. Kwa hiyo asiruhusu mambo yatokee ili mradi. Yeah.
Okay. Na kwa mtu ambaye anahitaji ushauri zaidi unapatikana vipi?
Yeah, ni namba ya simu ni 0714 548 565. 0714 548 565. Kwa mtu ambaye atanitafuta WhatsApp, kuna vitabu kadhaa ambavyo naweza nikamtumia aweze kutulia na kusoma. Nitamtumia kitakachomsaidia kwenye kuweka malengo yake, nitamtumia cha kumsaidia kwenye ukuaji wa roho yake. Kuna zawadi kadhaa ambazo ni bure kabisa, ni PDF, nataka niwapatie wasikilizaji wa Talanta.
Okay.
Yeah.
Na kwenye social media umesema?
Shemeji Melayeki, akisearch tu Shemeji Melayeki kwenye yoyote ile atanikuta, kwa sababu Shemeji Melayeki yuko mmoja tu duniani. Yeah.